Mkoani Iringa ambapo wanawake wa mkoa huo wamesema kuwa mchango wa mwanamke uliosaidia harakati za upatikanaji wa uhuru wa Tanzania bara utaendelea kuthaminiwa na Watanzania. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Katika kuadhimisha miaka 55 ya uhuru wa Tanganyika, hapa Iringa tunaangalia mchango wa wanawake katika ukombozi wa taifa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni.
Wanawake walishiriki katika kupigania uhuru wa nchi yetu.
Mbunge mstaafu wa viti maalumu kwa miaka 15 mkoa wa Iringa, Mama Mng'ong'o, anasema licha ya kuwa walikuwa wachache wakati wa uhuru katika nyadhifa za uongozi, lakini kazi walioifanya ni ya kutukuka, hoja inayoungwa mkono na mwenyekiti wa CCM Iringa, Jessica Msambatavangu, ambaye pia ni mwanamke.
Kwa hiyo mchango wetu ni mkubwa sana, kwa sababu kama akina mama wasinge.
Wanawake walishiriki katika kupigania uhuru wa nchi yetu, na wanawake kama akina Bibi Titi Mohamed na wanawake wengi ambao walishiriki katika kupigania uhuru. Na toka uhuru katika miaka 55 hii tunapoadhimisha miaka 55, wanawake tunajivunia nchi yetu ina uhuru, ina amani na usawa.
Kwa hiyo mchango wetu ni mkubwa, ni mkubwa sana, kwa sababu kama akina mama wasingekuwepo wakaziangalia familia vizuri, yamkini taifa tusingekuwa watu wengi mpaka leo. Lakini ukiangalia wanawake wachache waliokwenda mbele pia, kama tunasikia zile habari za kina mama Bititi na wengine, lakini walikuwa ni wachache. Lakini ule uchache wao wa kuonekana wako front line, sio kwamba wanawake hawakuparticipate, kwa sababu wao waliparticipate kwa upande mwingine. Baba anakwenda kuleta maneno, mama huko analima, anaandaa chakula, akirudi anashiba vizuri, analala vizuri, akiondoka anakwenda kudai uhuru. Kwa hiyo mchango wao ni mkubwa sana.
Wanawake hawa viongozi wanasisitiza ule usemi usemao kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake yupo mwanamke, na hivyo elimu ni nguzo ya kumkomboa mwanamke na kumshirikisha kwenye mambo ya kimaendeleo.
Lakini pia tunapoambiwa uchumi wa viwanda, wanawake tuungane pamoja ili tuweze kuhakikisha kwamba na viwanda hivyo vinavyozungumzwa, wanawake pia waweze kuwa wamiliki wa viwanda kwa umoja wetu, na wanawake ambao wameshika nafasi ya uongozi kuweza kutumika kuelimisha wanawake wengine ili waweze kuwa na uelewa, hatimaye tuwe na Tanzania ya usawa.
Baada ya kuona kwamba mchango wa mwanamke ni mkubwa na ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu, viongozi wetu wa asisi waliona sababu kubwa ya kuwainua wanawake na kuwapa fursa ya kusoma, kupelekwa shule kwenye fursa sawa za kupata elimu, matibabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ilisaidia sana sasa kuwavuta wanawake karibu, kuwapa upeo zaidi.
Pamoja na kuishukuru serikali kwa kutoa kipaumbele kwa wanawake kwenye uongozi, bado wanawake wanatakiwa kutobweteka na kujiamini kwa kuwa wanaweza kufanya kazi kwa uaminifu. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.